Alichoeleza Mheshimiwa mwakilishi wa kampuni ya inayotengeneza magari ya Foton, kwa leo tuna sio uzinduzi as such, lakini tunatambulisha rasmi magari aina Foton ambayo kwa kweli wanatengeneza aina mbalimbali ya magari kuanzia pick-up, magari haya SUV, malori makubwa pamoja na mashine mbalimbali. Kampuni hii ya Foton kule China ni kampuni kubwa sana ambayo kwa mwaka wanafikia hatua wanatengeneza magari 700,000 kwa mwaka na yanauzwa takriban katika nchi 125, na wanazo viwanda vinavyounda haya magari kwenye nchi 5 nafikiri. Kwa hiyo ni kampuni ambayo kwa Tanzania hapa inashirikiana na kampuni yetu ya Simba Motors ambayo ndio inasimamia katika uuzaji na usambazaji wa magari aina ya Foton. Na sio uuzaji tu, pia itasimamia kuna kitu kinaitwa after sales service, kwa maana kwa matengenezo, kuhakikisha kuwa mteja anaponunua gari linakuwa barabarani, asikwame upande wa vifaa, matengenezo, spare na kila kitu. Kwa hiyo licha ya kuwa tunauza magari haya Foton, pia lugha mzuri sana Waingereza anasema tuna provide a total solution, kwa maana kuwa tunakuuzia gari, ukiwa na tatizo la kiufundi tunasaidia, hata mafunzo ya uendeshaji wa magari pia tunatoa. Kwa ufupi, Foton ni magari ambayo si mageni labda kwa hapa nchini, lakini hadi leo tunatambulisha tayari yako magari ambayo yako barabarani, yako magari malori makubwa, zipo kampuni ambazo tayari zimeshachukua magari na wamethibitisha kuwa ni magari mazuri.
Ladies and gentlemen, today is a very important day because for our Foton, as a leading auto manufacturer in China, we are now has entered Africa and Tanzania market for dozens of years, dozens of years. Foton Motor Group, as the world's largest manufacturer of commercial vehicles, in conjunction with its Tanzania exclusive partner, Simba Motors, has today showcased some of its largest, latest, and most successful vehicles during a unique picnic brunch event held at the Golden Tulip Hotel in Masaki, Dar es Salaam. The joyful event has seen a large participation of families and people from various businesses who were delighted by the display of vehicles in combination with food and relaxing ambience nearby the poolside and gardens area. Foton Motors Group has an annual turnover of $12.6 billion US, with more than 40,000 employees. The company was listed on the Shanghai Stock Exchange on June 2nd, 1998. Foton includes nine product brands with the categories of vehicle ranging from passenger cars, pickups, light trucks, buses, and heavy machinery. Foton currently produces 700,000 vehicles per year and exports vehicles to more than 125 countries worldwide, with manufacturing lines established in 5 countries and more are underway.
Kwa kweli mimi nimefurahia baada ya kuangalia, nimeangalia gari hii hapa ambayo ni single cabin, nikaangalia na ile double cabin. Kitu cha kwanza kilichonifurahisha, kwanza ina nafasi kubwa sana ndani na kwenye bodi ya kubebea mzigo. Lakini cha pili muhimu sana, hasa sisi ambao ni wa vijijini au sehemu ambazo miundombinu sio mizuri sana, ni manual. Unajua gari automatic kwa ajili ya shughuli za kazi sio nzuri sana. Kwa hiyo nimeifurahia. Lakini kitu kingine, hii engine, hii gari ina engine ya Cummins. Hawa ndio wa Marekani ambao wanatengeneza engine za boti, kama kwa mfano za Azam mnazoziona zinazoenda Zanzibar, zile ni engine za Cummins Marekani, na hizo ndio zilizokuwa kwenye gari hizi.
Sasa mimi hiyo imenipa imani kuwa hizi gari itakuwa imara sana. Lakini hata ukiangalia bodi yake, bodi yake inaonekana ngumu, nzuri na utengenezaji wake umekuwa mahiri. Kwa mimi kwa kiasi naweza kusema hii ni gari nzuri. Lakini kitu kingine ambacho nakifurahia vile vile, inaongeza ushindani, inaongeza bidhaa nyingi zaidi za aina mbalimbali kwenye soko. Kwa hiyo inawapa wananchi au wanunuzi uwezo mkubwa wa kuchagua sasa. Kuliko ukiwa na kitu cha aina moja tu au viwili tu, unakuwa competition inakuwa ndogo. Sasa kwa hii najua wale wengine ambao wako sokoni tayari watamuona huyu kama ni mshindani, wataanza kutafuta jinsi ya kuhakikisha na wao wanauza. Kwa hiyo watashusha bei labda au wataboresha. Ndio maana nzima ya kuruhusu biashara za huria. Inasaidia wananchi sasa watakaonunua watanunua kwa bei ambazo ni nzuri zaidi. Sawa sawa. Mimi nimezunguka nikaangalia historia ya hii kampuni, nikakuta wameweka viwanda Brazil, wameweka viwanda India, wameweka viwanda Thailand. Kwa vyote vile nawategemea kwa baada ya kufanya maonyesho haya na kuleta hizi bidhaa, tutawahamasisha na hapa Tanzania paweke kiwanda. Kama wameshaenda international na wameshaweka viwanda nchi zote hizo, basi kwa nini wasiweke na Tanzania? Kwa vyote vile tunawategemea watauza miaka miwili tu, lakini baada hapo wataanza utaratibu wa kwanza kuweka viwanda. Na najua Tanzania itawakaribisha na itawapa fursa zote zinazohitajika kwa mwekezaji kuja kuweka kiwanda cha Foton hapa Tanzania. Kwa hiyo ni wazo ambalo lazima tulifuatilie, na mimi kama mbunge nitakuwa naliangalia kama kweli linafanyika, maana tayari nimeshaonyeshwa magari yenyewe. Asante sana.